Monday, karibuni tena kwenye Binti Bora. Tumewamisi pisikali zetu. Kama kawaida, tuko hapa kwa ajili ya kukupa mada ambayo utatembea nayo wiki nzima itakayokujaza madini katika ubongo wako. Jina langu ni Teresa Mbulumi, siko mwenyewe, niko na mwenzangu
Sizi Apuya, ukipenda unaweza kuniita dada yao, wadogo zangu wazuri, marafiki zangu, ninawapenda sana na ndio maana tuko hapa kwa ajili yenu. Unaona nimependeza eh? Nikwambie tu tumepakwa makeup leo na dada fulani hivi mrembo anaitwa Ama Beauty TZ. Ukimfuata pale Instagram unakuta page yake, unakuta mapicha picha, unaona tunavyong'aa mimi na Blue eh?
Yaani hebu nionee jamani eh?
Yani mambo fulani hivi yani, ana udambwi kama wote, na muhimu zaidi ana huduma fulani hivi yani imepanda ndege, utahudumiwa.
Yes. Yaani wazungu wanasemaje? Being pampered. Yani anakupampa, anakubembeleza, huko anakupaka, yani unafurahia huduma.
Karibia kama nilale hivi. Yani jamani, sio mchezo eh?
Sio mchezo.
Lakini pia nikukumbushe, unaweza kutuangalia moja kwa moja kupitia TBConline, unatupata pale ukiandika hashtag TBC on TBC2 unakutana na page yetu. Pia unaandika Binti Bora, unaandika na mada husika, unatupata pale. Share linki na mashoga zako chuoni huko, waangalie, wajifunze, usijifunze peke yako. Lakini nikukumbushe pia ving'amuzi tunapatikana kupitia Star Times.
Pamoja na Continental, Star Times Dish ni channel 446, Star Times Antenna channel 102 na Continental channel namba 10. Sasa dada leo akatueleze leo mada mezani tulionayo Binti Bora ni ipi?
Yes, kwenye kipengele chetu cha kwanza jamvini, kwenye kile kijiwe ambacho mabinti tunakutana, tunapiga soga, tunapeana maujuzi, mbinu mbalimbali, tunakuwa na mada mezani. Na mada yetu leo tunaongelea msaada wa kisheria kwenye ukatili wa kijinsia. Inawezekana kuna binti ni mhanga, anamuona mwenzie anafanyiwa vitu hata hawajui wafanye nini, waende wapi, anapata ukatili wa kijinsia mitandaoni, marafiki zake.
Ni mambo ambayo tunayaona kwenye mitandao, majumbani, kwenye familia. Sisi kwa sisi, mabinti kwa mabinti tunafanyana. Inawezekana unamfanyia mwenzako ukatili wa kijinsia na hufahamu kama unamfanyia.
Kama unamkatili.
Sasa twende jamvini tukaone.
Karibu jamvini hapa kwenye kijiwe cha mabinti. Tunakutana hapa, tunapiga stori, tunapeana maarifa, tunapeana mbinu. Lengo ni lile lile, tunakutoa kwenye ukawaida na kukufanya uwe binti bora. Sasa huwezi kuwa binti bora ukiwa hauna nyenzo, na mimi dada yao niko hapa kwa ajili yako kukupa maujuzi, taarifa, mbinu mpya, maujanja kutoka Ujanjani HQ. Karibu sana. Siko peke yangu, niko na mgeni wangu, nitamkaribisha ajitambulishe, atuambie yeye ni nani na tunazungumza nini. Kabla sijamtambulisha, nikukumbushe leo mada yetu mezani tunazungumzia msaada wa kisheria kwa ukatili wa kijinsia. Miaka hivi karibuni ukatili wa kijinsia imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye jamii, na wakati mwingine watoto wanafanyiwa nyumbani kwenye watu ambao itakiwa wawapende, waonyeshe upendo, wao ndo wanageuka sumu kwenye maisha yao. Tunakwenda kujifunza inakuwaje binti akipitia ukatili wa kijinsia, kitu gani afanye, jamii ifanye kitu gani, wazazi, ndugu, jamaa, marafiki wana jukumu gani? Karibu, niko na mgeni hapa, atajitambulisha na atatuambia kwa kina vitu vya kufanya. Karibu sana.
Asante sana.
Okay, jitambulishe, unaitwa nani na unafanya kitu gani ili wanaotutazama muda huu wajue.
Okay, mi naitwa Happiness Materego, ni wakili wa kujitegemea. Kwa hiyo nafanya kazi za uwakili. Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Sasa Happiness, mada yetu mezani leo tunaongelea ukatili wa kijinsia hasa hasa kwa mabinti, kwa sababu kipindi chetu ni Binti Bora na mabinti ndo walengwa wetu wakuu. Kabla hatujaenda mbali, ukatili wa kijinsia ni nini?
Ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote ambacho mtu anaweza kumfanyia mtu mwingine ambacho kinamletea madhara au kikamdhuru mtu huyo. Yes, huo ndio ukatili wa kijinsia. Kwa hivyo ni pana, lakini ukichukua hii maana kwamba kitendo ambacho wewe mtu akikufanyia kinakudhuru na kinakuletea madhara, na madhara hayo unaweza yakaonekana au yasionekane, kwa sababu ukatili huo unaofanyiwa huo uko aina mbalimbali.
Pengine anayetutizama saizi anajiuliza maswali. Unavyosema mtu akakuumiza, ina maana mtu akinifinya anakuwa amenikatili kijinsia? Unaweza kutupa mfano wa hivyo vitendo?
Sawa. Mfano kukupiga, mtu akikupiga wewe, huo ni ukatili wa kijinsia na inaingia katika yale makundi au aina za ukatili wa kijinsia. Kuna ukatili wa kijinsia dhidi ya mwili.
Tunaona hivi karibuni tumekuwa tunapata taarifa nyingi sana kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia unaofanyika majumbani, kwa watoto, kwa wanandoa, unaona, kwa dhidi ya mwili, mtu anapigwa, wengine wanachomwa moto, wanachomwa visu na nini. Huo wote ni ukatili wa kijinsia dhidi ya mwili unaofanywa na watu. Lakini pia kuna aina nyingine ya ukatili wa kijinsia wa kisaikolojia. Ujue hapa mtu anaweza akakufanyia jambo ambalo linakuumiza kisaikolojia, linakutocha. Mfano tu mtu anakuambia maneno mabaya na kutukana. Unaweza kweli kwa muonekano usione kama umeniumiza, lakini katika akili yangu nikakaa baadaye nisema hivi, kwa nini aliniambia maneno kama yale? Unaona? Au mtu akakuangalia akakushusha thamani.
Ngombe kibonge.
Unaona? Akakwambia wewe kibonge. Yaani sana, yes, hiyo iko sana. Yaani kuna watu ambao kiukweli wanakosea sana. Mtu huwezi ukaanza kumtoa kasoro mwenzako. Unamfanya akose ujasiri.
Ndio.
Unaona? Mtu akikaa baadaye anajiangalia, kwani mimi nipoje? Huu mwili upoje? Yaani kwa nini niko hivi? Kumbe umemfanyia ukatili wa kijinsia pengine kwa kujua wewe bila kujua.
Bila kujua, ndio.
Lakini pia aina nyingine ya ukatili wa kijinsia ni wa kingono. Sasa huu ukatili hapa ndo tunakutana na kesi nyingi sana, kwa sababu ni matendo ambayo mtu yana athari kubwa tunazoziona. Ukiachilia ukatili wa dhidi ya mwili ule tunasema mtu anapigwa na nini, lakini pia huu ukatili wa kingono ikiwepo masuala ya ubakaji, ulawiti. Na hapa sana sana tunapata na kundi la watoto ambao pia wanafanyiwa vitendo hivi. Unaona? Ndio hata katika ukatili dhidi ya mwili watoto wapo katika hilo kundi, wengine wanafanyiwa vitendo hivyo katika majumba yao. Lakini pia katika swala hili la ukatili wa kingono, kesi nyingi unakuta watoto wamelawitiwa. Unaona? Kama ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa habari utaona vitu kama hivi, watu vitu vinaripotiwa, watu wanashtakiwa. Na tunashukuru hatua stahiki zinachukuliwa.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo ukitoa ukatili wa kingono, lakini pia kuna ukatili mwingine. Tumesema kuna wa kimwili, wa kisaikolojia, wa kingono, lakini pia wa kiuchumi.
Ndio. Kingono.
Unaona?
Eh?
Ehe.
Okay.
Ukatili wa kiuchumi. Na hapa hata pia binti tunaweza tukasema kwamba anaweza akasema, he, hii ipoje ukatili wa kiuchumi?
Mimi nataka nijue, usikute na mimi nakatiliwa afu sijui.
Yes. Katika jamii yetu unakuta kuna watu wengine wanakatazwa kufanya kazi. Ukinikataza mimi kufanya kazi, umenikatili mimi kupata kipato.
Ndio. Kipato, ndio.
Unapomkatili mtu kupata kipato, ina maana hapo umemfanyia ukatili wa kiuchumi. Sitofanya kazi. Wewe umesoma ili uje baadaye una malengo yako. Leo hii unaolewa, binti unaolewa, mwanaume anakuambia hakuna kufanya kazi.
Mwanaume anakataza.
Unaona? Hebu fikiria jinsi inavyoumiza.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo hizo ni aina za ukatili ambazo tunakutana nazo katika jamii yetu.
Wah, umeongea nyingi. Mimi hapo kwenye uchumi pamenivuta.
Pamekuvuta, eh?
Natamani kama niuze nikinyimwa pesa je? Huo nimefanyiwa ukatili au sijafanyiwa? Sasa Happiness.
Ndio.
Sasa hivi kuna ongezeko kubwa sana kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, matendo ya ukatili wa kijinsia kwenye jamii yamekuwa ni makubwa kuliko zamani. Pengine ni kwa sababu saizi taarifa tunazipata kwa urahisi au sijui ni kwa nini. Niambie sababu tatu zinazosababisha ili ongezeko kuwepo. Tatizo ni nini?
Okay. Kwanza sio kwamba labda kipindi cha nyuma ili haikuwepo. Okay, labda inaweza ilikuwepo lakini sio kwa kiwango hiki, lakini pia sasa hivi tunaona kwamba tatizo limekuwa kubwa kulingana na kwamba vyombo vya habari vimekuwa vinatoa sana taarifa hizi. Kwa hivyo tunapata kusikia. Bila kutoa taarifa ina maana hatuwezi kusikia.
Ndio.
Kwa hivyo kutoa taarifa huku kumetufanya tuone, mbona haya matendo yako mengi sana, unaona? Lakini kumbe hata nyuma huko wakuta wazazi wetu walikuwa wanafanyiwa vitendo hivi na hawana pa kusemea.
Wanakaa kimya.
Elimu pia tukiangalia elimu imeongezeka kwa jamii, unaona. Lakini sasa tukisema kwamba kwa sababu gani kuna ongezeko hili, tukiachilia upatikanaji wa taarifa, sababu gani zinazosababisha matendo haya kuongezeka? Kwanza nitaongelea tu chache.
Ndio.
Mfano katika masuala ya mahusiano, wivu wa mapenzi umekuwa ni sababu kubwa sana. Yaani tunaona kwamba watu ambao wako kwenye mahusiano, mke na mume, wapenzi, wamekutana na hii, wamekuwa wahanga, tunaita wahanga ambao wanafanyiwa vitendo hivi, wahanga wakatili wa kijinsia kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Lakini pia sababu nyingine naweza kuiongelea ni rushwa. Tukiangalia katika hii hapa kwenye hii sababu ya ukatili wa kingono, unaona, au wa kiuchumi katika maeneo hata ya kazi, rushwa ambayo inaweza ikapelekea wewe Ukajikuta unakubali kuingia katika kufanyiwa ukatili kwa sababu tu upate nafasi fulani.
Ndio.
Unaona, katika nafasi mbalimbali, yani inaweza ikawa ni kazi, katika kila sehemu, katika biashara na nini, chuoni, tunaona vitu kama hivi.
Chuoni.
Kwa hivyo pia hiyo ni sababu nyingine ya kuongeza matendo ya ukatili wa kijinsia.
Ya tatu na ya mwisho.
Ya tatu na ya mwisho naweza nikasema ni tuweke mila potofu. Sababu hii ni pana, kwamba unakuta bado kuna wazazi ambao wanaamini wakienda kwa waganga wa kienyeji wanapewa masharti ambayo yanapelekea kufanya ukatili kwa watoto wao. Mtu anatembea na mtoto wake ili apate utajiri.
Ili apate utajiri.
Kwa hivyo mila potofu ambazo bado watu wanazo hizo tamaduni za nyuma huko au wanakuwa hawapati elimu sahihi kuhusiana na namna gani ya kufanikiwa katika maisha, mpaka wanafika kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanapewa masharti ambayo yanapelekea wao kufanya ukatili dhidi ya watoto wao.
Ndio maana unasikia mtu kambaka mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 7.
Kambaka mtoto wake, zote hizo katika wengine wanakuwa na hizo, na mtu akishaambiwa kwamba ana hiyo imani ya kishirikina au hizo mila potofu, ni ngumu kumfanya yani aamini kwamba sio sahihi ninachokifanya.
Mpotofu.
Kwa hivyo yeye pale tayari anakuwa na mipango yake. Kwa hivyo tunaona kwamba majanga haya yanaongezeka.
Okay. Kuna tatizo. Wah, umeongea vitu vingi Happiness.
Ndio.
Sasa ukatili huu wa kijinsia kwa kiasi kikubwa unafanyika sana kwenye mazingira ya nyumbani.
Yeah.
Mabinti anafanyiwa na mjomba, mtu ambaye atakiwa mlinde, ba mdogo, kaka, sangine kama hivyo baba mzazi. Na mara nyingi jamii inayomzunguka yule binti, kwa maana ya familia, inakaa kikao cha ukoo, ba mdogo yule anaitwa, anatiwa masingi kwenye kikao, anasemwa, anachimba mkwala, alafu mama anaombwa na baba, jamani, mnajua huyu ni kaka yako, usiende kushtaki na vitu kama hivyo. Muhanga anajikuta hana haki ya kusema chochote kwenye kikao cha familia. Pengine hata haulizwi kwamba wewe unasema nini kutokana na hili. Ikitokea kwenye familia kuna kesi kama hiyo, binti amefanyiwa ukatili lakini hajapata nafasi ya yeye kujisemea kama yeye, anatakiwa afanye nini ili kupata haki yake ya msingi?
Okay. Kama unavyosema ni kweli, yani ulichokiongelea. Sasa binti ambaye unakutana na changamoto kama hiyo, kwanza unatakiwa uende katika kituo cha polisi ukatoe taarifa, ukaripoti.
Hata kama yuko peke yake.
Hata kama uko peke yako.
Yaani nazungumzia minor age, ile kabla ya miaka 18 kwa mfano.
18 au chini ya miaka 18, paza sauti, mweleze mtu ambaye uko naye hapo nyumbani.
Yes, chini ya miaka 18. Okay.
Yaani usikae kimya. Ukiona kwamba sio hata lazima uwe umeshafanyiwa, hata ukiona tabia, viashiria, tunaona. Unajua viashiria, mtu anaweza leo akaja anakushika titi, unaona? Binti anakushika sehemu zako za siri, makalio na nini.
Makalio.
Sasa usipotoka na kusema na kumwambia mtu ambaye una msiri wako, unasema namwamini dada, nikimwambia hapa dada yangu atanisaidia. Kwa hivyo cha kwanza utoe taarifa, usikae kimya binti. Ukikutana na changamoto kama hiyo, yani usianze kuona aibu, toa sauti yako. Yes. Hiyo itamsaidia sana. Lakini pia wengine wako mashuleni. Shuleni tunajua wanakaa na walimu. Toa taarifa kwa mwalimu wako, mwambie mwalimu kuna 1 2 3 mimi ambacho kinanitokea. Mwalimu atakusaidia.
Vipi kuhusu kama tukikosa ushirikiano kwa wazazi, kwamba binti ametoa taarifa, imefika mikono ya sheria, alafu wazazi wakasema hapana, hili tumeshalimaliza nyumbani kiukoo.
Ndio.
Kesi kama hiyo inakuwaje?
Sasa na hapo sasa ndo kuna kesi nyingi sana ambazo zinaishia hapo. Yule muhanga wa ukatili wa kijinsia hatendewi haki kutokana na familia wanaamua kulimaliza kimya kimya.
Ndio. Kifamilia.
Unaona? Sasa hii taarifa je, imefika kwenye uongozi? Hata uongozi tu wa serikali mnakoishi, serikali ya mtaa, jambo hili limefika?
Okay.
Kuna maafisa ustawi wa jamii katika kata, limefika?
Ndio.
Hebu unajua jinsi ambavyo unazidi kulipazia sauti lile jambo linazidi kufanyiwa kazi. Polisi, kuna madawati ya kijinsia yapo, yote haya kwa ajili ya kusimamia na kuhakikisha kwamba wanaondoa huu ukatili wa kijinsia katika jamii yetu.
Oh, binti unayetuangalia muda huu, umeona dalili, kuna mtu ameonyesha dalili za kukufanyia ukatili wa kijinsia.
Yes.
Kuna mtu hapo mtaani, binti mdogo, na unaona hana mtu wa kumsemea, anafanyiwa vitendo ambavyo wewe unahisi kwamba huyu atakuwa kuna madhara anapata kutokana na hicho anachofanyiwa. Una jukumu la kupaza sauti, kwa sababu hata kama ukoo umeamua, familia imeamua kwamba tunalimaliza huyu ba mdogo, mjomba, tumstiri na hii aibu, yule mhanga ndo anaishia kupata maumivu ya maisha yake yote. Anaweza akatengeneza chuki, akawa na roho mbaya, akawa binti ambaye sio sawasawa kwa sababu tu ya kile kitendo. Tumsaidie huyu binti kurudi kwenye hali ya kawaida, na hata kama upate ushirikiano kwa wazazi, hakikisha unatafuta hata mtu baki ambaye atakusaidia na kufikisha hilo jambo kwenye mikono ya sheria. Happiness, turudi sasa kwenye ukatili wa kijinsia unaofanyika mitandaoni.
Ndio.
Siku hizi mitandao Ya kijamii, Instagram, Facebook, mastatus huko kwenye WhatsApp, watoto wa kike wamepata shida sana.
Tunaona.
Picha zao zile ambazo zinatakiwa zikae faragha zinaingia kwenye mitandao, na siku hizi maarufu imekuwa kama neno connection. Utasikia tu anaambia kuna connection mpya, mwanafunzi sio chuo gani. Mimi kama mwanamke, kama mama, inaniumiza.
Yeah.
Sifurahi kwa sababu nawaza na mtoto wa kike, kuna mabinti wengi wananiangalia. Leo nikiona ya kwake najisikiaje? Binti akipitia kitu kama hicho anatakiwa afanye nini ili kupata haki yake? Kwa sababu mara nyingi tunaishia tu kuziona hizo story mitandaoni, watu watamkashifu sana yule binti, atapewa maneno mazito, lakini yeye anaishia kuwa mwathirika, muhanga, anaumia. Anapataje haki yake ya msingi?
Okay. Njia ni zile zile kama nilivyoelezea. Binti ambaye unapata changamoto kama hiyo, usikae kimya, unaona? Yaani kama mimi nafanyiwa kitendo chochote bila kuongea, hakuna mtu ambaye atajua kwamba nimefanyiwa kile kitendo. Kwa hivyo tunavyoona kwamba hata kwa mitandaoni kuna vitu vinaendelea, unaona? Nenda katoe taarifa. Katoe taarifa kwa sababu sheria ipo inakulinda wewe muhanga wa kitendo hiki cha ukatili wa kijinsia. Ukitoa taarifa ni rahisi kufanya uchunguzi kwa sababu kama ni swala ni ukatili wa ambao ni wa kijinai, unaona hivyo kuna taratibu zake za kufungua kesi, unaona tena polisi utatoa taarifa kwamba nimefanyia 1 2 3, polisi watafanya uchunguzi na kuhakikisha mpaka yule mtu ambaye amefanya kile, kama ni kusambaza picha, alisambaza picha zako za utupu, ameweza kufikishwa katika vyombo stahiki vya sheria na kuweza haki yako kutendeka.
Vipi kuhusu wale ambao amepata ile video alafu anaendelea kuiposti? Hivi hao sheria inazungumzaje kuhusu wao?
Ni kosa kama ambavyo yule ambaye anafanya ukatili wowote ule. Hata ndio maana naambia hata kama umepata ile video usisambaze. Inawezekana kweli mimi sijaiomba hiyo video lakini mtu kanitumia.
Ndio.
Sasa kitendo cha wewe kuisambaza ni kosa la jinai.
Okay.
Kwa sababu unasambaza picha za nini? Za utupu za mtu. Kwa nini usambaze?
Yaani ile mambo yanatakiwa yabakie faragha.
Lengo ni nini? Yes, kwa sababu pale ni kwanza unamwaibisha yule mtu. Pengine kweli akati alipokuwa huko hakujua atafika hadharani, unaona, kwa sababu ni mambo yanayofanyika faragha, unaona.
Ndio.
Sasa kuja in public na watu kuanza kuona kwa kweli ni jambo ambalo linafedhehesha sana.
Okay.
Linafedhehesha, linaondoa utu wako, na ndio maana unaweza ukashangaa mtu amefanyiwa vitendo kama hivyo akachukua hata maamuzi ya kujiua kwa sababu hajapata msaada wa haraka, unaona.
Ni kweli.
Binti anaenda shule anaona picha zake za utupu zimezagaa mtandaoni, unaona.
Sio kitu rahisi.
Na pia sio kwamba wengi jamani wanapenda kuchukuliwa zile video. Pengine mtu hakujua kama yupo katika faragha, kuna mtu mwenzake anamrekodi, ametegesha, unaona.
Ametegesha kamera. Ndio.
Kwa hivyo unajikuta tu mtu anakuambia picha zako hizi hapa,
Ana blackmail.
au anakuambia toa kiasi fulani cha pesa nisizivujishe mtandaoni. Binti hauna pesa, utatoa wapi? Unaona? Kwa hivyo unajikuta unapata msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo usipokuwa na mtu karibu wa kuweza kumwelezea, akakupa ushauri, akakujenga vizuri kisaikolojia, unaweza ukachukua maamuzi hatari. Unaweza ukakupoteza binti.
Wazazi, walezi kwenye jamii, kwa vijana wao, kwa binti. Anamsaidiaje yule binti ambaye amepitia kitendo cha ukatili, picha zimesambaa mtandaoni, amebakwa, ameombwa rushwa ya ngono, amsaidiaje huyu binti ili kupata haki yake lakini apite salama kwenye hichi kipindi?
Kwanza kama familia mnatakiwa muwe naye karibu yule mtu, huyu binti ambaye amepitia, amekuwa mhanga wa janga hili. Msimseme, yani kumsema haitosaidia. Pale sana sana unaangalia tunafanya kipi cha kujenga, kumtia moyo, unaona, kuwa naye karibu, kumfanya asijione kama sasa dunia yote inamshangaa yeye. Lakini pia familia isitaki kumaliza mambo kimya kimya. Yaani hiyo ipo sana, tunazima, tunafunika sana.
Wanapewa hela, wananyamaza. Turudi kwa binti.
Ndio.
Binti tunamwambia nini ushauri ili tumsaidie asiendelee kuwa mhanga, lakini muhimu zaidi asiingie kwenye hilo janga la ukatili wa kijinsia?
Yes. Kwanza binti, tunakushauri uweze kufuatilia elimu kama hii. Ujue hata siku hizi waelimishaji wanajitahidi, wanafika hadi mashuleni, vyuoni. Kwa hivyo usidharau ukisikia watu kuna tamasha la masuala ya ukatili wa kijinsia, nenda kafuatilie, kasikilize. Lakini pia katika haya masuala ya mtandaoni tujifunze kutumia mitandao ya kijamii kwa manufaa, yani positive. Unaona? Wewe mwenyewe binti jiulize, hivi hiki ninacho, hata kama ni simu yako unajirekodi, Kesho na kesho kutwa ile simu inaweza ikapotea. Unaona, hujui nani ataiokota.
Hivi kwanza kwa nini waga wanajirekodi jamani? Itabidi tuje siku nyingine inabidi tuongee siku nyingine.
Ndio tuwashauri mabinti yes, kwamba kwa nini ujirekodi picha kama ile? Kwa sababu mambo ya faragha, hebu yabakie faragha.
Mambo ya faragha yabakie faragha.
Hamna, yaani haushindani na mtu. Sio kwamba unishindano lile unaenda kuonyesha
Kabisa. Aba watapewa tuzo.
ndio wanakofeli.
Yes, ni kweli.
Unaona? Kwa hivyo tujithamini.
Unapatikana vipi? Tuambie page yako na mtu akikutafuta anakupataje?
Kama nilivyosema, mimi ni mwanasheria, lakini pia kwa sasa kuhusiana na swala la huo msaada wa kisheria naweza kuelekeza. Kuna sehemu nyingi ambazo wanasaidia watoto wa kike. Kuna NGO ambazo zinatoa msaada hizi, kuna Women Aid Criminal Justice, kuna Tanzania Women Lawyers Association, kuna WiLDAF. Zote hizi ni taasisi ambazo zinatoa msaada kwa watoto wa kike katika masuala kama haya. Lakini pia kwa mimi kama wakili wa kujitegemea, sitosita kukusaidia wewe binti ambaye umekwama katika tatizo hili kwamba unahitaji msaada. Kama nilivyosema, mimi ni wakili wa kujitegemea, lakini pia Instagram na page yangu inaitwa Miss Wanki, lakini ukiandika Happiness Matelego utanipata kwa page hiyo. Yes.
Namba simu kama uko comfortable.
Hamna shida. Kwa sababu hata kwenye page yangu ipo namba yangu ya simu.
Okay. Ndio.
Yes, 0713 41 86 38.
Okay.
Usisite, una swali, una chochote, ni text, nitumie WhatsApp message za kawaida, nenda kwenye page yangu Instagram, nitumie. Hata kama mimi nitakuwa sina msaada wa moja kwa moja, ninaweza nikakusaidia kuconnect na watu ambao wanafanya jambo hilo na kukusaidia kwa wepesi.
Tumetoka jamvini, tumemsikia mwanasheria wa kujitegemea Happiness ameongea mambo mengi sana, lakini amesisitiza sana kwenye kupaza sauti. Ni jukumu lako wewe mwanajamii kupaza sauti.
Paza sauti utakapoona mtu anafanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, kama ni wewe mwenyewe unapigwa na mume wako, umebakwa, usione aibu, usione aibu kisa labda ni mtu kutoka kwenye familia basi ukaona aibu kama mwanasheria alivyoeleza kwenda kumshtaki.
Kuweka wazi.
Eti mtu asikwambie kwamba mambo yaishie hapa hapa. Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama hicho. Unajua Teresa, kuna mabinti wanapigwa na maboyfriend.
Yaani hapo hajakuoa anakupiga. Akikuoa shoga yangu.
Ukiuliza nini trip za Dubai, yani unavumilia kipigo kwa sababu unafikiria trip za kwenda kumbusu dolphin.
Hapana. Hapana.
Unaona unakaa kimya, sasa itakuwaje? Instagram taposti nini? Yani mambo ni mengi.
Jamani, yani heri ukimbilie kaburi kuliko usiposti Instagram. Embu jamani, embu tufikirie mabinti bora kweli.
Unatakiwa ujiulize. Yes. Na nikwambie tu wewe kama muhanga, inawezekana unapitia unachopitia. Unavyokaa kimya, unaruhusu huu mnyororo wa ukatili wa kijinsia kuendelea kwa mtu mwingine. Wewe ukipaza sauti utasaidia yule mtu aishie kufanya kwako tu, lakini muhimu zaidi wengine watakaosikia kupitia wewe watajifunza na kufanyia kazi.
Mimi kitu kingine ambacho mwanasheria ameongelea pale, inawezekana hichi kitu watu wengi hatujui kama unakuwa unamfanyia mwenzako ukatili. Kwa mtu anaweza kuambia, wewe pua yako, wewe komwe lako sijui limekaaje, wewe mnene.
We mnene.
Mtu anawezekana mwingine hajui kama, lakini pale kumbe unamfanyia mwenzako ukatili. Psychologically mtu unamharibu, Yaani wanahitaji wazungu wanasema psychological torture, yes.
Psychological torture.
Unamuondolea hata mtu confidence yake, Anakuwa anaanza kujiona mbaya, hafai.
Anakuwa hajiamini.
Kwa hiyo yeah.
Inamharibu na mwisho wa siku unakuwa umepandikiza chuki kwenye nafsi yake, umempunguzia kujiamini na muhimu zaidi unamfanya asiishi kama maisha ya kawaida avitakiwa aishi.
Kwa hiyo shoga yangu, kama unampenda mwenzio, hakikisha unamwambia maneno mazuri, maneno ya kumtia moyo.
Taratibu.
Usimdanganye, lakini mtie moyo, ongea naye maneno mazuri, naye ajisikie mtu, asijisikie kama amenyanyaswa.
Unamwita pembeni unamwambia shoga yangu viatu vyako sio vizuri. Afu hilo gauni lako ukivaa tumboni alikai sawa sawa. So, he, jamani hilo tumbo. Hivi unajua kupost picha status afu mtu ana comment, he, hilo tumbo.
Ehe.
Kwa hiyo nifanyaje nilikate?
Hapo mwenzangu anakuambia hapo hapo tena bora hata nyinyi. Naambia hapo hujazaa mtoto hata mmoja, tumbo lako liko hivyo.
Kwa sisi tuna kisingizio.
Heri nyie.
Na watoto watatu.
Heri nyie.
Haki ya Mungu, ila jamani tuangalie maneno tunayosema. Inawezekana unasema katika hali ya kawaida lakini yanamuumiza yule unayemwambia. Tujaribu kuchuja. Sawa, unataka kumfikishia ujumbe lakini unamfikishiaje? Ukatili wa kijinsia sio kwa matendo tu, hata maneno pia.
Kwa jina naitwa Mariam Juma Mashaka, ni mwanafunzi wa kidato cha sita HGK, shule ya sekondari Benjamin Mkapa. Leo nitazungumzia kwa kifupi sana kuhusu ukatili wa kijinsia. Kwa ninavyofahamu mimi, ukatili wa kijinsia Ni ile hali ya kukiuka haki za binadamu kwa kupendelea jinsia moja. Mfano, tukiongelea ukatili wa kijinsia kwa wadada, tunakuta vitendo vingi vinafanyika, mfano kulawitiwa, kubakwa, ambavyo si sawa katika jamii yetu kutendeka kwa mabinti. Mimi nashauri kwamba kama ukiona kumetokea ukatili wa design yoyote wa kijinsia wa aina yoyote ile, iwe kwa mtoto wa kike au wa kiume, basi huna budi kutoa taarifa hata kama sio wewe ambaye umefanyiwa. Kwa yule ambaye atakuwa amefanyiwa, basi na inampasa amtafute ndugu yake wa karibu anayemwamini ili aweze kufikisha taarifa hizo. Lakini pia kama anaona ndugu hawezi kumsupport katika hilo, aende katika dawati la kijinsia.
Kwa majina naitwa Ismail Nasoro Hussein, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Benjamin William Mkapa. Tunapozungumzia swala la ukatili wa kijinsia, tunazungumzia vitendo ambavyo vinakiuka taratibu na haki hasa kwa wasichana. Ukatili huu wa kijinsia umekuwa ni changamoto kubwa hususan kwa watoto wa kike ambao ndio wahanga wakubwa wa vitendo hivi. Hasa tunakuwa tunaona mifano katika jamii kupitia mitandao ya kijamii, wasichana wamekuwa wakifanyiwa vitendo ambavyo si vya haki, vinakiuka kabisa haki zao. Hivyo kikubwa kwa hawa wahanga wakubwa ambao ni wasichana ni kujitambua na kuona namna gani wataweza kufikia vyombo ambavyo vinashughulikia utatuzi wa changamoto hizi.
Kwa jina naitwa Razia Zakayo, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya Benjamin William Mkapa. Nitazungumzia kuhusu ukatili wa kijinsia kwa wasichana. Kwa mimi ninavyoelewa, ukatili wa kijinsia kwa wasichana ni matendo ambayo yanamfanya msichana anakosa haki yake au anakosa haki yake katika jamii. Kwa mfano, kuna baadhi ya jamii au familia zinaamini kwamba msichana hana haki ya kusoma. Yeye ni mtu ambaye anaandaliwa kuja kuwa mama wa baadaye au ni mlezi wa familia, kitu ambacho si kweli, kwa sababu msichana naye ana haki ya kusoma. Mfano mzuri, rais wetu wa sasa hivi ni msichana ambaye familia imeamua kumsomesha na kumpatia sapoti mpaka hapa alipofikia. Kutokana na jambo hili inadhihirisha kwamba msichana ana haki ya kupata elimu. Hivyo pale ambapo sisi kama wasichana au kama wanafunzi utaona unanyimwa haki yako ya kupata elimu, unatakiwa kwenda kutoa taarifa. Kama unashindwa kuongea na wazazi kwamba na wewe ni mtu na una haki ya kupata elimu, pia unaweza kumfuata mtu ambaye unajua ana ukaribu na familia akakusaidia katika kuwashawishi wazazi ili na wewe uweze kupata elimu, kwa sababu ni haki ya kila mtu.
Tumewasikia vijana mbalimbali kutoka mtaani wametueleza mengi kuhusu mada tulionayo, lakini bado tunazidi kusisitiza pale pale, kijana, binti, usikae kimya pale unapofanyiwa ukatili wa kijinsia. Hata kama turudi tena kwa mwanasheria, tumewasikia vijana, lakini bado turudi tena kwa mwanasheria kama alivyotueleza. Kuna mtu mwingine anataka mpaka ile hali, ile situation ifike mbali ndo aseme.
Aseme.
Lakini kama binti unaona ni mdogo na baba mdogo, baba mkubwa na kuonea ameanza labda na kushika ziwa, humuelewi elewi, sijui amekushika wapi, toa taarifa mapema kabla mambo hayajawa makubwa.
Hajafika mbali na
Au kama zile video mbaya zile ambazo zinatambaa, yanayotambaa mitandaoni, ndio mtu anasubiri, umetishiwa mpaka mtu kashazipost ndo unakuja na kushtaki pale pale anapokutishia au unajua anazo, peleka taarifa kituo cha polisi uweze kusaidiwa.
za mambo ya faragha. Unaanza kupambana. Iweka wazi. Ndo tunarudi pale pale Teresa, umeongelea kuhusu mambo ya video za faragha. Mimi niwaambie mabinti, wakati mwingine unawezekana kuna wale ambao hawajui kama anarekodiwa. Yupo kwenye ile faragha yake, yeye anaendelea na zile movement, hajui kitu gani kinaendelea. Lakini kuna wale ambao anategesha kabisa na anaiseti kamera ikae mpaka imelee, hapo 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 ndo naonekana vizuri. Mambo ya faragha yabakie faragha. Sasa hivi unaweza kuwa unajua wewe ni mwanafunzi, haujui utakuwa nani baadaye.
Kabisa.
Nikwambie tu kuna kitu kimoja ambacho sisi tunasema, mitandao haisahau. Picha ambazo unazoposti sasa hivi, video ambazo zitapostiwa mwaka wa sasa hivi, miaka 10 ijayo, 20 ijayo, watu wakizitafuta watazikuta na bado itaendelea kuwa ni kama jinamizi linalokunyemelea.
Watazipata. Si tunajua wenyewe masimu haya sijui yana magugo nini, sijui ma iCloud. Yote hayo ni mambo ambayo yanatunza vitu. Mtu Atakuonyesha simu hii, hata kwambia hata nimefuta kila kitu, lakini lazima kuna sehemu zipo.
Zipo amehifadhi ndio, na wakati mwingine mtu anaweza akafanya kweli, inawezekana mtu asiposti zile au asitishiwe, lakini amepoteza simu, watu wameokota, afu wanakutana na Teresa na video zako.
Hapo sasa, au mafundi, umepeleka simu kwa fundi simu imezima ghafla, kumbe ndani huko umeacha mabalaa.
Anaingia tu anaona ehe, namtishaje huyu, anajamishia kwenye simu yake, unajikuta umeingia hatiani.
Jamani, hatari.
Kwa hiyo ili kuepusha kufikia hatua hizo, tunakuwa wahanga. Nikwambie tu, sio rahisi kupitia hii hali, lakini pia na sisi ambao tunapata zile video, jamani, hivi angekuwa dada yako kwa mfano, tuchukulie dada yako, ndio mimi Sizia, utashare?
Au tukiacha dadako, hebu sema wewe, jifikirie kama ni wewe. Yaani maana hata dada unaweza kusema mbali. Maana kuna ndugu wengine unazaliwa nao tumbo moja lakini kama sio ndugu zako. Jifikirie ingekuwa ni wewe. Ungependa mtu asambaze video yako?
Hizo video zako hata kama umetumiwa, basi wewe ukitumiwa sio sababu ya wewe kuzisambaza, basi ishia kuona wewe, lakini pia usisambaze hata hayo maneno, mmeona ile connection ya wapi wapi. Jamani, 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 wewe leo ni kijana, kesho nawe utakuwa mzazi, utajua uchungu wa mtoto wako wa kike au wa kiume akisambaziwa video kama hizo. Sio sawa sawa. Kama umeona, hebu delete alafu na unasepa.
Unasepa.
Twende kwenye Sema Naye tukamsikie mzazi mlezi anazungumza nini kuhusiana na hii mada yetu ya leo mezani ya msaada wa kisheria kwenye ukatili wa kijinsia.
Naitwa Madam Grace, nafundisha Benjamin William Mkapa Sekondari. Niko hapa kuongelea ukatili wa kijinsia ambao unaendelea hasa kwa mabinti. Mabinti wengi wamekuwa wakikutana na hili jambo, lakini huwa hawawi wepesi kusema au kuliongelea. Ni wengi walioathirika, wadogo kwa wakubwa. Wengine wameathirikia majumbani kwao, wengine wameathirikia mitaani, wengine hata kwenye mashule wanayosoma. Kwa hiyo ninaomba nitoe tu ushauri. Huu ukatili wa kijinsia kwa sasa hivi umekithiri. Na tunaposema ukatili wa kijinsia ni pale ambapo binti ananyanyasika, ananyanyaswa au anafanyiwa jambo ambalo hata kuliongelea inakuwa aibu kwake. Wakati mwingine mambo haya yanawapelekea kupata stress, mambo haya yanawapelekea kushindwa kusoma vizuri, mambo haya yanawapelekea kufanya mambo ya maana katika jamii, kwa sababu akishafanyiwa hili jambo muda mwingi anakuwa analiwaza. Kwa hiyo ushauri wangu, ikitokea we binti au mama umefanyiwa ukatili wa kijinsia, aidha na baba, mume, kijana au mtu mwingine yoyote, kwa ushauri wangu, jambo la kwanza unatakiwa ufikirie mtu wa kumshirikisha, kwa sababu kadri utakavyoendelea kulivumilia na kukaa nalo kwa muda mrefu, linaweza likaja kukuletea matatizo makubwa baadaye, ukashindwa kufanya mambo ya maana. Unawaza tu jambo moja ambalo ulifanyiwa aidha na mwanafunzi mwenzako au na ndugu yako au na mtu mwingine katika familia au katika jamii ambaye alikufanyia pasipokuwa na idhini yako. Kwa hiyo tafakari kwanza, umuone nani. Kuna vyombo vingi ambavyo vinashughulika na haya mambo kwa kipindi hiki. Tuna vyombo vya usalama, tuna washauri mashuleni, tuna mahospitalini, tuna watu wengi ambao wanahusika na kusovu haya matatizo ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ukisha tafakari, kama we ni binti unasoma, ni mwanafunzi, yawezekana mwalimu mmoja ukawa unamwamini, au mzazi, au mtu ambaye unaona kabisa anaweza akakutunzia siri akakushauri, nenda kamueleze.
Tumemsikia mzazi ameongea vitu vingi sana, lakini mimi niseme kitu Teresa, mimi ni mama na watoto na unajua ninavyowapenda watoto wangu.
Sana.
Kwa kweli waga nikipata tu ile feeling kwamba mtoto wangu anaweza akapitia kitu fulani ambacho kinahusisha ukatili wa kijinsia, huwa anaumia hata kama hakijatokea. Kwa hiyo mimi ni wasii wazazi wenzangu kuwaelimisha vijana wetu, watoto wetu, mabinti zetu na dalili hatarishi ambazo binti anaweza akafanyiwa na ndugu wa karibu. Mambo ya mtoto wa kike kapakatwa, ashapitwa na wakati.
Kabisa.
Amekuja suba mdogo anamwambia wewe mzuri, au babu anamwita wewe mke wangu, mke wangu.
Mke wangu hakuna sasa hivi.
Mke wangu, mke wangu, mshaanza kumwita chumbani, njoo huku, njoo, wewe si ni mke wangu. Unajua mke na mume wao wanafanya nini? Wanaenda wanamalizia. Kwa hiyo lazima umtengenezee mtoto mipaka. Mimi kuna sehemu nilikuwa nakaa, nishawahi kumkataza mtu kumuita binti yangu mchumba. Kila akipita mchumba nikamwambia kaka, samahani, huyu sio mchumba wako.
Mchumba.
Samahani sana, nakuheshimu, unaniheshimu, sitaki.
Sema hivyo.
Na nikaa namwambia mwanangu hakuna habari za mchumba hapa. Kwa sababu hizo sio mchumba, mchumba, ushamuita mchumba njoo, njoo chukue pipi.
Ndo mtu anamwita anaenda. Au na wewe mzazi, afu wazazi kweli wengi wanapenda mchumba wako huyu, mkwe.
Anaenda.
Mtoto anajua labda kweli na anatakiwa labda ni mchumba wangu nifanye naye hiki na hiki.
Nifanye naye mambo ya faragha.
Na kitu kingine sawa, dada umeongea jambo zuri kwamba watu waambiwe cha kufanya kabla, yani sio mpaka situation mkute ndio aanze kumwambia. Lakini pia hata baada ya kutokea, wazazi ama watu wanaowazunguka wale watu wahanga wa yale matatizo ya unyanyasaji, labda mtu alipigwa na mume wake, labda alibakwa, labda video zake zilisambaa, wazazi ama watu wanaozunguka ndio mnawafanya wale watu wachukue maamuzi magumu, kwa sababu unakuta unamsema ndio maana ulipigwa na mume wako wewe, ndio maana boyfriend wako anakupiga.
Wahanga. Au yes, au wewe ndio umesababisha mpaka picha zako zikasambaa. Kwa nini ulifanya hivi?
Yes.
Badala ya kulaumu, tunatakiwa tumsaidie, tumkumbatie.
Mtu anajisikia vibaya.
Mwisho wa siku Waswahili wanasema mtoto akiunyea mkono huwa haukatwi.
Haukatwi.
Unausafisha na maji, unachukua na tishu unafuta na sabuni, maisha yanaendelea.
Kabisa, maisha yanaendelea.
Msaidie, mkumbatie, kwa sababu kwa wakati huu anahitaji sana faraja ya kutoka kwa watu wetu wa karibu. Kwa sababu mwisho wa siku na nyinyi mkiendelea kumjaza maneno, ni rahisi sana yule mtu kujidhuru au kufanya vitu vya ajabu ambavyo hata hatutamani wavifanye.
Ni kweli kabisa, umeongea vyema. Na mimi mzazi, mlezi, rafiki, utakuwa umesikia na utakuwa mfano bora wa kuwaelimisha wenzako wasiingie katika mashimo hayo ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia atakapoingia katika matatizo, tunaamini utakuwa mstari wa mbele kumtia moyo, kumwambia kwamba inawezekana, kwa sababu tabia mbaya ilitokea nyuma, lakini bado mtu anaweza akarekebisha matendo yake na akawa tu mtu mzuri katika jamii.
Ndio. Maisha lazima yaendelee. Ndio.
Sawa, sasa twende kwenye ua linalochanua, tukaone leo ni ua gani limechanua. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Binti Bora, na sasa tupo katika sehemu ya ua linalochanua. Ua linalochanua ndo sehemu pekee tunayokuletea wadada, mabinti, pisi kali zenye vipaji vyao, wanaofanya mambo ya tofauti katika jamii, tofauti kabisa na wasichana wengine, na tunawaletea kwenu kama mfano ili kukutoa wewe binti kwenye ukawaida, ubadilishe mienendo yako na kuwa binti bora. Kama kawaida yetu tunakuwa tuna mgeni hapa studio na utakwenda kumsikia atatueleza nini siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante.
Na mimi ni mtazamaji angependa kufahamu unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Samahani, nina kifua lakini taniwia radhi. Jina langu naitwa Mwanamkasi Rajab. Wanapenda kuniita MC Keti, jina langu la kazini kazini huko.
MC Keti.
MC Keti ya. Nafanya kazi nyingi. Nafanya kazi za kuigiza, nafanya kazi video production, nafanya still picture, biashara vidogo vidogo, vyote hivyo nafanya.
Mwanamkasi, ilikuwaje ukatambua kwamba una kipaji cha uigizaji?
Kipindi nasoma niko kama darasa la tano, Tulikuwa tuna yale maonyesho ya ngoma na nini na nini. Sasa kulikuwa kuna mwalimu wetu mmoja tu, Mwalimu Kiwero pale Tabata shule. Kwa hiyo yule Mwalimu Kiwero ndo akawa anapenda sana kusimamia yale mambo ya ngojera ngojera ya nini ya maigizo na nini. Kwa hiyo tangia pale sasa ikawa ikitokea yale masuala ya muda kuigiza nini, wakawa wananiweka mimi sababu Mwanamkasi anaweza kuongea, mtu anaweza kuongea, unanisukuma. Mwana toka mbele, toka mbele, toka mbele. Nikawa natoka. Hivyo kweli naenda pale nafanya maonyesho, walimu wananipigia makofi.
Unafurahia.
Ya, wananipigia makofi. Kwa hiyo nilipofikaga darasa la 7 Vingunguti, mimi nilikuwa nakaa kwa anti yangu. Tulikuwa tunaenda pale kwa Dr. Cheni pale kwenye mazoezi. Kwa nabebaga vibinti vingi, anatupa vitu vidogo basi tunapewa tunafanya fanya viji mazoezi. Nikachukuliaga hivyo basi nitaenda kwenye sanaa, nitaenda kwenye sanaa. Kwa hiyo mwaka 2019 ndio nikaanza sasa kufanya ile serious sasa kwamba niingie sasa kwenye chama cha uigizaji nijiunge. Nikakutana sana wasanii wenzangu tofauti tofauti hivyo.
Oh, hongera sana.
Asante.
Lakini toka ulivyoanza kuwa serious kama mwigizaji, ni nini hasa limekuwa dhumuni lako kwa jamii? Kwa sababu kama mwigizaji ni kioo cha jamii. Lipi kama Mwanamkasi ni dhumuni lako kwa jamii, yani kuionyesha jamii?
Mimi dhumuni langu kama Mwanamkasi katika jamii yangu, cha kwanza kabisa kufundisha jamii, kuelimisha jamii na kufikisha ujumbe ulio sahihi kwa lile tukio ambalo kwa muda ule ninalifanya. Iko ndo kikubwa. Lakini pia dhumuni langu pia jingine ni kupata pesa, kwa sababu kila anayefanya kazi anategemea kupata pesa.
Ni kweli kabisa.
Yeah, kwa hiyo pia dhumuni jingine pia ni kupata kipato.
Leo tutaongelea zaidi Mwanamkasi kama mwigizaji. Na katika uigizaji ni uhusika gani unaopendelea kuuvaa wewe kama wewe, au unaona huu uhusika nikiuvaa huwa ndo ninauwezea zaidi?
Jamani nisiwaambie mtu. Jamani mimi napenda sini za kuchamba. Yaani afu sijaibatika. Yaani wanapenda kuniika tu sijui mwana awe mpole, sijui mwana awe mke wa mtu Muislamu.
Wanakuweka vice versa vile unavyotaka.
Yaani kama Elia Daniel. Elia Daniel ndio mtu wa kwanza kunipokea katika sanaa. Kwa mara ya kwanza kabisa alianza kunipa sini ya Ramadhani. Nikamwambia mimi baba, yani natamani uniweke tu kwenye ile kuchamba kuchamba. Kaa kwenye kuilia, mimi siwezi. Yaani sijui mimi napenda zile.
Mbwembwe mbwembwe, kashikashi.
Umemtia mtu singi. Umeenda kumfumania mke mume wa mtu huko.
Kwa hiyo katika siku zote ambazo umewahi kuigiza hata siku moja hujawahi kupata hiyo sehemu ya sini ya kuchamba?
Hivyo. Sijawahi. Sijawahi kwa kweli. Na nahisi siku nikiipata nitaifanyia kazi.
Utaifanyia vizuri.
Nitaifanyia kazi sababu ndio kitu ambacho napenda, yani mimi napenda.
Nikiuliza labda kwa nini, labda ni mazingira uliokulia labda yalokufanya upende vitu kama hivyo, yaani ni nini hasa kinachokufanya upende huu uhusika?
Yaani sijui nisemeje, lakini mimi naona ndio nilivyozaliwa. Kwa sababu hata kipindi na nipo pale nyumbani utasikia kitokea tatizo, kutoka nini? Wewe muulize Mwanamkasi. Atakuwa anajua. Yaani ni mtu ambaye vile ambaye sina kifua. Friji yangu haigandishi.
Friji haligandishi.
Ukiniambia jambo lako asubuhi, jioni aka italishafika.
Tayari. Safi sana. Basi akati unakuwa, maana umesema haya mambo umeanza toka ukiwa mdogo au katika harakati zako ukiwa tayari mwigizaji, nani amekuwa role model wako? Yaani mwigizaji gani au waigizaji gani ukiwaona wasema yee, mimi?
First kabisa alikuwa Lulu.
Lulu Michael.
Lulu Michael. Na nilimpenda kwenye ile Disaster na hisi ile ambayo waliact wa malaya malaya. Ile. Pale ndo nilipoanza ni kuona kumbe yale mambo ambayo nayatakaga yale yamo.
Yapo.
Ya, ile mcharuko mcharuko nini, mara akatembea na bwana huyu, tembea na bwana huyu. Pale nilipoanza kuvutiwa na Lulu Michael. Alafu baadaye wakatoka watu wengi kama akina Wema Sepetu na nini, lakini wa kwanza kabisa kunivutia ni yule.
Ilikuwa ni Lulu. Kuna kitu nataka kuongea?
Na kitu ambacho niongezee hapo, unajua kuna baadhi ya watu wengi sana wanaamini kwamba usanii
Ndo maisha halisi ya mtu au ni vipi?
ya mtu sometimes usanii ni raya, yani imagine kama mimi. Yani ukienda kwambia mimi muda mimi nimeenda kuigiza au hujaenda kuigiza bwana, umeenda kwenye malaya.
Wanaona mabinti kama waigizaji ni kama sehemu ya kufanya tabia mbaya.
Yani ni kwenye umalaya. Hata kipindi pia mtu ukimwambia muda mimi napenda sana kuigiza. Yani wewe hivyo ulivyo mcharuko, basi hata ukajiuza tena kwenye umalaya humo upotee. Si unaelewa? Kwa yani kitu ambacho nilikuja kujifunza baadaye kwamba nilivyoingia kwenye usanii nikaona kumbe mtu anaweza akawa anaigiza malaya, sio malaya. Anaigiza mchawi, sio mchawi. Kama Isuka. Mimi kwa najua kweli Isuka ni mchawi.
Ni mchawi hizo tuko wadogo.
Saradini. Maana siku za nimeona Saradini nimuuliza maswali mengi sana. Mpaka niambia keti inatosha. Nikamwambia hivi, ile tu ni mambo tu tunafanya kwa ajili ya kuelimisha jamii hivyo.
Ni changamoto nyingine gani kama binti na pia kama mwigizaji kawaida mnakutana nazo katika kazi zenu?
Yaani hasa kwa upande sisi wa mabinti. Kiambiwa tunaenda kambi. Jamani
Unawaza.
Uko kambi sasa. Yaani unakuta labda binti labda unataka kupewa script. Anakufuata director hapo. Sasa sikia nikwambie mwana, unajua mwana alivyokuwa mzuri. Mwana ni mzuri, beautiful. Sasa yeye kama mimi ni beautiful, unataka kuwa amenikalata?
Wanataka mambo mengine.
Sasa ukiwa una ile roho ya tamaa ya kweli na muda niwe, utajikuta ukitoka kambi pale umemaliza director, producer, sijui mshikabumu, sijui nani, wote na hujapata kile ambacho unakitaka.
Unakitaka. Ni vipi vingine ambavyo changamoto mnazopitia?
Nyingine kwenye masuala ya malipo. Unakuta mtu anakuchukua, labda keti njoo tufanye kazi. Sawa. Akishakuchukua labda mtakula, mtakaa kwangu wiki moja. Baada ya movie kutoka mtawalipa. Sasa kwenye kulipa, Movie ndio ishatoka labda, kashauza. Ukipiga simu sijui unatafuta sababu, sijui nini, kwanza ile movie hujaitendea haki, sijui nilifanyeje, sijui nikafanyeje, iko kitu ambacho kinakuwa ni kitu kinauma.
Au ndo unasamee au mnachukulia taratibu zozote za kisheria?
Kwa sisi ambao tupo kwenye chama, nenda kwenye uongozi labda hivyo, unaenda kuambia viongozi, viongozi wanaweza kaenda kuongea na yule mkubwa wako ambaye amekupa kazi. Yeah, kwa hiyo process zinaenda kwa staili. Ila sasa unakuta waigizaji wengi hawapo kwenye chama.
Kwa hiyo hapo inakuwa tatizo, inakuwa hana mtu wa kutetea maslahi yake.
Hana mtu wa kumsaidia. Yeah.
Lakini licha ya changamoto zote hizi, naamini kuna faida ambazo umezipata kuanzia umekuwa mwigizaji, umeanza kuwa mwigizaji mpaka sasa hivi. Pia naamini kwa faida ya mtazamaji angependa kufahamu.
I say ni faida ya kwanza kabisa, yani nimejulikana. Sina jina kubwa lakini MC Keti jamani nimejulikana.
Sawa. Ehe. MC Keti limekuwa.
Yaani MC Keti nilikuwa kama vile yani kwanza cha kwanza kabisa ambacho napenda kujivunia, nimekutana na watu wengi. Watu tofauti tofauti ambao nilikuwa napenda nitamani hata siku nikae nao, nipige nao story hivyo. Wakina yani wasanii wale wakubwa wakubwa kina Mama Njaidi, wakina Wema, wakina Davina, yani wale wasanii wakubwa wakubwa. Sasa unakuta unakaa nao kabisa hivi, unaongea nao, unapiga nao story mawili matatu, mnafanya mambo yenu kwa pamoja. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia kujulikana. Lakini pia la tatu nimependa kwa sababu nimekutana na watu ambao ipo ndani yangu. Nikwambia mimi ni video production eh? Yeah. Kwa hiyo nimekutana na watu ambao ni kama kaka, kama baba, wananisaidia kunikuza kwenye kile kipaji ambacho nakitaka kufika. Kwa sababu natamani ifike siku sasa badala ya kushutiwa mimi nisimame nimshuti mwenzangu.
Kwa kusema hivyo, unawaambia nini wazazi ama walezi wanaowakatisha watoto tamaa wenye vipaji vyao?
Kwa hiyo mimi cha kwanza nawasihi kwanza wasikalili, alafu pia usipende kumkatisha mtu tamaa kwa sababu huwezi jua baadaye atakuwa nani. Sawa?
Huwezi jua kweli.
Yaani chengine ninachopenda kuwasihi, jamani, asiwaambie ni mtu. Kitendo cha mzazi kumwambia mwanae Mungu atakubariki ni neno zuri sana.
Ni kweli. Baraka ya mzazi.
Mwambie tu kama unahisi iko kitu unachokifanya kitakufaidisha, kitakusaidia. Mungu akubariki mwanangu, huko unapokwenda kikafanikiwe.
Kikafanikiwe.
Ni neno zuri sana. Yaani hata kama kule anapokwenda ni kweli ni pabaya, basi yale mabaya hatamfika yote, at least itafika hata nusu.
Lakini mwanamkasi katika tasnia hii ya uigizaji, kuanzia sasa labda baada ya miaka 5 6 baadaye, unajiona wapi?
Kwanza vile ninavyojitutumua. Mungu. Kwa kweli yani niwaambie tu watu ambao wananiona nahangaika. Wasitegemee kwamba MC Keti wa leo anayesema anahangaika ndio atakuwa MC Keti yule baada ya miaka 5. Kwa sababu najua ninachokifanya na nakipambania kweli. Yaani nakipambania sana. Kwa hiyo nitakuwa mbali. I think naweza nikaa na kunywa kahawa na Wema Sepetu.
Safi, safi, safi. Una ushauri gani kwa mabinti ambao kuna mabinti wako nyumbani na siku moja natamani awe mwigizaji, awe kama MC Keti?
Ajua anachokipata. Iko ndo first. Pili, asikate tamaa kwa sababu hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Lakini tatu, juhudi. Nne, tumia fursa zako vizuri. Kivipi? Atakuchukua MC Keti, atakupeleka kwenye chama cha uigizaji. Utakutana na watu tofauti. Usijivunge, usijione hivi. Jichanganye. Kwa sababu yule unayemchangamkia huenda ndo atakaye kuchukua wewe akakuondoa kwenye ile sekta ya kwanza akakupeleka kwenye sekta ya pili. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba usikae tu ukasema nataka kuigiza, umekaa nyumbani. Chukua maamuzi, juhudi zako, usikate tamaa, tumia fursa vizuri. Umechukuliwa hapa, kwa mfano kama mimi, katibu wangu na mwenyekiti wangu kanitoa Tabata kanileta TBC kuja kufanya ziara. Nimekutana na Siza, nimekutana na Teresa. Sijawacha salama mpaka nimefika kwenye kipindi chao.
Kwenye kipindi cha Binti Bora, ndio.
Hey, hivyo. Kwa hiyo naomba utumie fursa vizuri.
Kwa kumalizia kabisa, basi tutajie mitandao yako ya kijamii pamoja na namba za simu kama mtu angependa kuwasiliana na wewe kwa ajili ya kazi za UMC ama kujua zaidi kuhusu mambo ya uigizaji.
Kwa mitandao ya kijamii Instagram natumia official Keti Love, MC Keti pale public jina. Lakini Facebook natumia MC Keti Love kama lilivyo.
Na namba zangu za simu ni 0712246387. 0712246387.
Hello, kwa majina yangu naitwa Jennifer Nkoba, maarufu kama Nifa. Ni muuzaji wa vipodozi vyote vya ngozi. Leo nimewaletea vitu muhimu kabisa kwa ajili ya kutunza ngozi ya uso. Kwanza kabisa tutaanza na tona. Tutakuwa na pamba zake. Baadaye nitaonyesha tunafanyaje. Pia tutakuwa na face serum, pia nitawaonesha, lakini pia tutakuwa na face cream na mwisho kabisa tutamaliza na sunblock au sun cream. Mwanzo kabisa, ili uweze kusafisha uso wako inatakiwa uanze na tona. Naomba nionyeshe namna gani ambavyo unaweza ukasafisha uso wako kwa kutumia tona. Utachukua pamba yako, hizi ni pamba maalum kabisa kwa ajili ya kusafishia uso na inapendeza unapokuwa unatumia tona basi uwe na pamba. Unaweza ukaona uchafu ambao unatoka nilivyotumia tona. Kwa hiyo hakikisha unaposafisha uso wako utumie pamba mpaka uone pamba imekuwa safi. Hii ni ya kwanza nimeanza kutumia, nitatumia ya pili mpaka pale uso wangu nitakapoona umekuwa msafi, na hii pamba ninayotumia pia ni nyeupe, haina uchafu wowote. Naendelea. Sasa unaweza ukaona pamba yangu ya mwisho ni safi kabisa, uso wangu umekuwa msafi. Lakini unapotumia tona hii inapenya moja kwa moja, inatoa ule uchafu ambao hauwezi kutolewa na sabuni au face cleanser. Nimemaliza kutumia tona yangu, nimesafisha uso wangu kama ulivyoona. Hatua inayofuata nitatumia face serum. Lakini ukitumia face serum nzuri ukatumia na face cream, basi utapata matokeo kwa haraka na mazuri pia. Nitaenda kuonesha namna gani ya kupaka face serum. Unahakikisha umesambaza kabisa vizuri, unaona kabisa uso wako wote umeenea. Baada ya hapo, hatua inayofuata unatumia face cream. Kuna aina nyingi za face cream, hivyo unapotumia face cream hakikisha unatumia face cream inayoendana na ngozi yako. Kama una oily skin, basi hakikisha unatumia ambayo inaendana na ngozi yako. Kama una normal skin pia hivyo hivyo. Pia kama una ngozi kavu, hakikisha pia unatumia serum ambayo unatumia face cream ambayo inaendana na ngozi yako. Kwa upande wangu mimi natumia Timol face cream. Inanifanya ngozi yangu inakuwa laini kama unavyoona, lakini pia inanipa ngozi moja na inaning'arisha na kuwa vizuri. Nitaonyesha ni namna gani ambavyo tunatumia face cream. Ngozi ya uso ni laini sana, kwa hiyo usipake hivi, hapana. Vile vile kama nilivyoambia kwamba unatumia vidole vyako vichache tu kusawazisha mafuta uliyopaka usoni. Nadhani unaona kila hatua tunayoenda ngozi yangu inabadilika, si ndio? Kwa hiyo hatua tunaofuata sasa hivi tunatumia sunblock. Hiki ni kitu muhimu sana kwenye ngozi yako kwa sababu kitakukinga ngozi yako isipate ile mikunjo, lakini pia usiungue na jua. Kwa hiyo napenda kuwashauri ili ngozi yako iweze kuendelea kubaki vizuri, uweze kuendelea kuonekana ngozi yako imestawi, haina mikunjo, basi inatakiwa utumie vitu kama hivyo nilivyoonyesha. Uwe na tona, uwe na face serum. Hii utatumia kulingana na ngozi yako. Mimi kwa ngozi yangu natumia hii ya aloe vera na inaniweka sawa. Uwe na face cream nzuri kabisa ambao utahakikisha inaweka ngozi yako vizuri kulingana na ngozi yako ulionayo. Lakini pia uwe na kitu muhimu kabisa ambayo ni sunblock.
Tumemwona Nifa jamani, ametuonesha skin routine unavyoamka asubuhi. Ameanza na tona, akafutafuta na kipamba, alivyotoka tona akafanya kitu gani?
Yeah. Akapaka ile inaitwaje ile face nini?
Face serum.
Face serum, akatoka hapo akaenda face cream, akamalizia na sunscreen.
Sunscreen. Unajua mimi zamani najua sunscreen natakiwa apake wazungu.
Jamani. Kwa sababu ana ngozi zile laini laini.
Ngozi laini laini jua.
Ndio maana wabongo tunazeeka.
Ngozi inapigwa na jua asubuhi mpaka jioni.
Tena wenyewe wanasisitiza sunscreen jamani, inapakwa hata ukiwa ndani.
Mtu leo sitoki sasa sipake.
Sunscreen unapaka hata ukiwa ndani. Tia sunscreen yako, jua ile mionzi jamani inapita hata kama ukiwa ndani ya nyumba. Muhimu sana. Kwa unavyomaliza kupaka lotion yako au face cream yako, paka sunscreen. Lengo ni kutunza ngozi isiathirike na miale ya jua.
Lakini pia hata kwa wewe ambaye usiyeweza, labda sasa mimi sipendi vitu vya kutengenezwa na wazungu sio nini. Ndo uoge kipande shoga yangu. Kuna sabuni za manjano, sabuni za liwa, sabuni za mchele, hata hizo.
Hey, jamani. Lakini jamani, sabuni ya kipande ishia kwenye kufulia. Kuna watu wanasema mimi kuna sabuni fulani hivi inapendwa, naomba nisitaje jina. Watu ni ile nzuri ina povu.
Naijua hiyo.
Sabuni ya kipande. Sabuni ya kipande ni ya kufulia nguo jamani. Usoni tumia face wash au sabuni maalum ya kuogea kwa ajili ya ngozi yako. Jamani, ukijipenda mwenyewe ni rahisi na watu wengine kukupenda.
Lazima uanze kujipenda mwenyewe. Ukishajipenda watu mzuri unatumia nini hapo na unazidi unazidisha. Lakini kama ujipendi Sifa utasikia kwa wengine.
Na ukitunza ngozi jamani, kina Ama hawapati kazi, kina Ama hawapati kazi kubwa.
Leo tunawapa shida ma makeup artist.
Wewe, ma makeup artist kina Ama hawalali usingizi akifikia ile ngozi sasa anaenda kumpaka makeup dasizi anajipanga na tokea enda kulipua bomu.
Anajipanga,
Kumbe anakuja kupaka makeup. Jamani, jamani.
Lakini ukifanya hiyo skin routine au facial routine inasaidia tokea na kupaka makeup, kipodozi kinaingia. Kinakaa mahala pake yani.
Paka ndani. Mambo yanakuwa mazuri.
Yes.
Yeah, si tukushukuru kwa kuwa nasi, umetuangalia kuanzia mwanzo. Tukukumbushe tu unatupata kupitia kingamuzi cha Star Times. Wanaotumia kingamuzi chenye dishi ni channel namba 446, na wanaotumia antena channel namba 102, na wanaotumia Continental ni channel namba 10. Lakini so sawa sawa tusipowataja wanaokuwa nyuma ya kamera.
Yes.
Teresa.
Tuna Isaac pale Zaktan, tuna Magaria.
Kamera paso jamani, tunawapenda, mnatufanya tunaonekana. Mkituona tunaonekana hivi, unajua nyuma ya kamera yupo kaka yetu mpendwa wa Magaria, anazungusha zungusha kamera, mambo yanakaa sawa. Lakini muhimu zaidi tuna switcher wetu za kitani za kichaa, lakini pia tusisahau sura tumelembwa na Ama, mambo yanakuwa mazuri, Unatupata pale.
Mambo bubu.
Tukukumbushe tu, binti bora
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora
Komaa mpaka kieleweke.
Bye.
Bye.